Jambo mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya, ni siku nyingine tena Mungu ametupa nafasi ya kuungana katika kipindi cha H-Xpress. Kumbuka hapa tunapeana matumaini. Tunaweza kuboresha familia na kuzikuza kupitia mashauri mbalimbali ambayo yanatoka kwa mshauri wetu wa siku nyingi ambaye amekuwa msaada mkubwa kwetu na natumai mpaka sasa amekuwa msaada mkubwa kwako. Kwa hivyo niruhusu nimlete mbele zako ili akusalimu tunapoanza kipindi. Mwalimu Omandi, msalimie mtazamaji.
Hamjambo wanafamilia.
Asante. Nami mwelekezi wako naitwa Tabnacha Oduor. Karibu tuandamane hadi tamati mwa kipindi. Na natumai mtazamaji hadi sasa ndani ya huu mwezi wa 8, najua kuna wengine walianza mwezi wa 7, wengine mwezi wa 6, wengine bado wataendelea na wengine bado wana mipangilio kwamba ni mwezi ambao uko karibu sana na Waadventista wa Sabato ulimwenguni mzima tunaposherekea sherehe ama ibada za makambi ambayo naambiwa yanaendelea kila mahali. Mwalimu Omandi, unajua sasa tushazunguka makambi kama tatu. Unajua sisi ni wale watu wa kumalizia.
Ni kweli. Hiyo ni kweli.
Unaenda hii Sabato unamalizia. Hata sasa naona watu wanaandika pale kwa Facebook, makambi gang, watu wanaenda wapi? Watu wanaenda.
Wanaenda wapi? Ni kweli.
Pengine sasa tuingie leo katika somo letu la leo, kwa sababu tumekuwa tukiangalia afya ya kiakili ama mental health, na umetupeleka vizuri katika wiki mbili ambazo zimepita, na natumai yoyote ambaye amekuwa akitufuatilia amefunguka, amehamasishwa kwa kiasi fulani.
Yeah. Yeah. Asante.
Na unajua wiki jana tulipokuwa tukianza kipindi ukatueleza kwamba kuna zile dalili za mwanzo mwanzo, early signs, ambazo mtu akiziona aanze kujua kwamba hapa
Za mwanzo mwanzo aanze kujua ya kwamba ako kwa barabara ya kwenda kuwa mgonjwa.
Sasa na pia ukatuambia kwamba zinawezekana, kwamba kuna zingine unaweza suluhisha kwa kubadilisha hali yako ya kimaisha, na hauwezi geuza.
Na kuna hali zingine ambayo huwezi kugeuza.
Sasa leo tunataka kuanza kuangalia pengine tukikosa sasa kuzingatia hizi hatari za awali, these early signs.
Yeah, zile about umeona. Yeah.
Pengine utazitaja kwanza ile tu kujoga wa memory, alafu pia sasa ndio uanze kutueleza pengine sasa tukifumba macho sasa we do like the proverbial ostrich, tuseme kwamba sinakula tu sana, sinafanya na hiyo ni kawaida bwana.
Unajua, asante, kuwakumbusha tu.
Tunaelekea wapi?
Unapoona ukikosa usingizi, sana sana hii ndio saini unaweza kujua ya haraka, maana matatizo ambayo uko nayo yamekufanya mpaka hata usiku huwezi kulala. Unawaza jambo moja kuanzia jioni mpaka asubuhi inafika, bado usingizi haikuji. Hiyo ni early sign ya kwamba you are developing a mental problem. Na kukosa chakula, wakati mwingi hao ambao wanakula zaidi huwezi kutofautisha, kwa sababu tuko na watu ambao wanaweza kuwa ni tabia yao ya kula. Unajua kuna mtu ambaye alizaliwa anapenda kula chakula kingi, tunasema huyu pengine naye hiyo ni hali zaidi. Kuna wengine huwezi kujua, kumbe ni tabia yake iko hivyo. Na nyingine kubwa ambayo tulitaja tena, ambayo nakumbusha watu ni kwamba unapoona hautaki kuzungumziwa, hautaki kuwa karibu na watu, unaanza kujitenga. You feel good wakati uko alone. Hii ni dalili ambayo inaonyesha kwamba shida ambayo uko nazo zimeanza kukufanya uende mbali na watu. Kuwa karibu na watu hujenga.
Nadhani kuna watu wanasema si hauwezi ishi peke yako, wewe si kisiwa.
Ijapokuwa kuna watu ambao walizaliwa wanataka kuwa lonely na they don't suffer from loneliness. Lakini kawaida ya watu tuliumbwa kuwa social beings. Tuko na mahusiano. Na ulikuwa kwa mahusiano alafu umeanza kujitenga. Juzi wakati ule ambao nilikuwa natoka Mombasa niliona mnyama mmoja hii wanaita kongoni msituni ikiwa peke yake. Ikiwa nazo ziko na jamii na ziko na shida sawa. Kongoni ya kiume huwa inataka ipate nafasi ya kutawala kijiji yao. Inakutana na mwingine ambaye anataka kumuondoa, anamwambia wewe sio dume ya hapa. Sinapigana vita mpaka ikishindwa ikitoroka haitakuja kwa lile kundi. Na hata simba siko hivyo, ni wanyama.
Wana dominate.
Unaona, sasa akiona ameshindwa anahama hapo. Kama simba ya kiume inahama inaenda kukaa msituni, inakaa peke yake, inazunguka ikiwa lonely kwa sababu ilipigwa. Sasa nikaanza kujiuliza, huyu mnyama mbona anakaa hapa peke yake na amesimama kwa msitu peke yake, ambayo inaonyesha pia naye alikuwa na hiyo stress. Binadamu tuliumbwa kuongea, tuliumbwa kuwa na mahusiano. Ukiona umeacha kuwa na watu unaenda kuwa peke yako kwa sababu ya masaibu ama matatizo, early sign ya kuonyesha kama you are getting mental problem. Yeah.
Aha.
Ulisema nitaje kidogo kuwakumbusha, ziko mingi
Ulitaja nyingi, nadhani pia mtazamaji, iwapo zimekupita unaweza rudia ama uende katika, tuko katika YouTube.
nyingi ya. Anaweza kurudia.
Kwa hivyo sasa sasa ukienda kwa YouTube utapata tumepakua vipindi vya wiki mbili zilizopita. Kwa hivyo ukienda pale kama unataka ku refresh, unajua mwingine anaweza ametupata sasa, tumefika Nanyuki.
Anafikiria ndio tunaanza.
Anadhani tumeanzia Nanyuki, kumbe safari ilianza hapa nini, hapa Railways.
Safari ilianza.
Kwa hivyo kama unataka kurudi, rudi tu, nenda katika YouTube, tafuta pale Afya ya Kiakili, utapata vipindi, episode ya kwanza, episode ya pili, oanisha, alafu angalia na leo, utaweza kuwa pamoja nasi katika safari hii ya kuelewa somo hili vizuri.
Ni kweli. Asante.
Asante. Kwa hivyo mwalimu, haya ndio baadhi ambayo mambo umeyataja kwamba ni zile early signs ambazo
Early signs ambazo zinaongoza mtu kwenda kuwa mgonjwa wa shida ya akili.
Basi hapo sasa umeitaja tayari. Kwa hivyo ina maana kwamba tusipozingatia hizi early signs kuna magonjwa ya kiakili.
Asante. Unajua mwanzo tumeanza na mental health kuonyesha kwamba tunahitaji akili timamu, emotionally tuwe sawa, psychologically tuwe sawa, socially tuwe sawa, ndio tunaanza kuendelea na maisha vizuri.
Ndio. Ndio.
Lakini ikiwa kuna ukosefu, tunaingia katika mental illness, ni ugonjwa, lakini tunaitamka mental disorder.
Health illness. Aha.
Unaposikia jina disorder, watu wetu waanze kujua disorder is illness, ni ugonjwa.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo huu ugonjwa sasa tunautambua vipi?
Asante.
Ama hizi disorder kuna baadhi ambazo ziko wazi zinajulikana.
Asante. Kuna zile ambao ni common. Kwa mfano tukitaja moja ambayo iko so common inaitwa anxiety. Anxiety disorder. Ingine ni schizophrenia disorder. Na kunayo ingine ya pili ambayo nataka nitaje, mood disorder. Yaani hizi tutajie tatu, oto ni nyingi. Tuzungumzie hizi tatu kwanza, ya kwamba anxiety ni ile hali ambao mtu huwa na uoga fulani ambao huwezi kuelezea.
Ni kama kwa wasiwasi.
Uko na wasiwasi mwingi, mara unafikiria kuna kitu kimetokea, ni kuambiwa sijafanya nini, sijaambiwa, ama you have a severe fear. Unakuwa na uoga mwingi sana, ukianza kutafuta sababu ya huo uoga hakuna. Kumbe ni hali ya akili yako imeanza kuingia kwa hiyo disorder. Anxiety disorder husumbua sana. Nataka kuleta anxiety ambayo ni nzuri.
Sasa napenda vile wewe unatafuta uzuri wa jambo baya.
Asante, asante.
Aha.
Anxiety nzuri ni ile ambayo inakufanya ufanye bidii. Kwa mfano, watoto wanapokaribia mitihani ya kitaifa, kama ni university, kuna wakati ambao mnaambiwa nao kuanzia next week or in 2 weeks time mtafanya exams ya kufunga semester. You will see watu hawafanyi mchezo hapa. Hata ile kusurura surura ambao utakuta watu wako so busy wanataka, yani hiyo fear hiyo ni anxiety nzuri, maana inakutayarisha kujua ya kwamba kuna jambo liko mbele, you must prepare.
Fi inaanza kufanya kazi. Ah. Mhm.
Lakini sasa hii ambayo tunaita a disorder ni uoga ambao unakunyima uwezo wa kufanya vitu.
Mhm. Mhm.
Wakati ambao anxiety ile nzuri inaanza kugeuka kuwa mbaya, ni kwamba unashindwa hata kusoma, unashindwa kurelate, unashindwa kulala kwa sababu uko na wasiwasi mwingi.
Mhm.
That's a disorder ambao tayari sasa umeanza kuwa na shida wapi?
Mhm.
Kwa mfano mama ameona mzee amechelewa nyumbani, alikuwa anakuja saa 3, saa 5 hajarudi. Huyo pia bado yuko kwa hiyo anxiety.
Now kuna anxiety nzuri ya mama ambaye anayengojea mume wake arudi nyumbani, ama mume anayengojea mke wake arudi nyumbani masaa yake. Unajua tumezoeana. Tumezoeana, yani kufikia saa 12 kwa alama mzee anaingia.
Kwa alama.
Akili ya mama inajua huyu anafika saa hizi. Nao siku moja ifanyike haujakuja saa 12 hiyo, saa 1. Ikifika saa 2 utaona simu ya kwanza imepigwa. Where are you? Mbona leo umefanya nini? Wamechelewa. Hivi wameanza kuwa na anxiety ya kwamba mzee mbona hajakuja, huwa anakuja. What will happen if wewe ambao umezoea kuja nyumbani saa 12 kufikia saa 4 haujulikani mahali uko na simu yako haingii.
Haujafika wala hujatoa taarifa, utachelewa.
Ama iende mpaka saa 9 bado simu haingii na tena haujakuja. Now hii ni positive anxiety. Watu wako so worried, is he safe? Ni nini kimefanyika? Ako wapi? Unakuja mawazo ya mtu yanazunguka, pengine sasa ni nini limefanyika? Ni road accident alipata? Ni askari wameshika yeye? Sasa honestly nini kimefanyika? Yaani hiyo ni anxiety nzuri ya kutafuta mtu ambao mumezoea kwa sababu ya mahusiano.
Hiyo ni positive. Inageukaje inakuwa negative sasa?
Sasa negative ni hii. Ulimungojea hakuja. Si ya kwamba alishikwa, si ya kwamba aligongwa ama na wakora, lakini ya kwamba amepata mahali greener kuliko home. Nikisema greener nafikiri hiyo lugha itaeleweka.
Wajanja wameelewa.
Mtu ameanza kuwa na mpango wa kando, ama mtu ameanza kuwa mlevi chakali.
Ndio.
Yaani alianza na kuja saa 12, akaenda saa 1, anaenda saa 2, anaenda saa 3, anaanza kuja saa 9, anaanza kuja saa 12 asubuhi ndio anakuja achange, aoge achange aende kazi. Now anxiety ile ya kumngojea inageuka kuwa ugonjwa kwa mama, sio kwa yule ambaye anafanya, kwa yule ambaye anamngoja. Sasa hiyo inakuwa negative kwa sababu inaathiri physical body. Mawazo ya mama yatagonjeka. Mwanzo ilikuwa ana care. Sasa ya pili anaanza kuogopa huyu mtu sasa anakunywa mpaka saa 9. Ni nini kinaweza kutokea? Anaanza kuwaza huyu mtu anaweza kufa aniwache nikiwa nateseka hapa. Sasa yani hayo hiyo kusumbuka hiyo inaleta negative anxiety kwa sababu itaathiri mawazo ya mwenye kubeba mawazo. Hilo ni jambo ambalo linasumbua katika mawazo ya wanawake sana, na hautajua. Do you know, hata akija alikuwa amekunywa mpaka saa 9, saa ile ambayo amegonga mpaka anaingia ndani, ijapokuwa mama anasikia vibaya wanamdisturb, lakini huku ndani anaomba anasema, oh God, thank you, thank you, kwa sababu amefanya nini?
Afadhali amekuja.
Amekuja. Hii ni anxiety nzuri kwa sababu it is caring. Lakini wakati ambayo itamuumiza sasa, hata akuachilie aseme anything ambayo itakupata na ifanye nini? Ikupate, huyo ni mgonjwa tayari. So inakuwa nzuri, inaenda ikiharibika.
Aha.
Yes.
Asante. Sasa unajua mara nyingi wengi tuko kama Tomaso. Unajua Tomaso alimwambia Yesu, nionyeshe mpaka nione mahali walikudunga msumari ndio nijue huyu ndio Bwana wangu.
Mpaka nione.
Kwa hivyo hiyo Thomas syndrome iko kwetu sote.
Iko.
Na mwingine atauliza sasa, mzee Omandi, nitajuaje? Ama kuna zile vitu vinavyoonekana kwa nje ambavyo vinaweza dhihirisha kwamba huyu mtu ako na hiyo anxiety disorder.
Tuseme hivi, nataka kuiweka vizuri kwa sababu tutakuja kwa signs zile ambazo zinaonyesha ya kwamba wewe ni mgonjwa baadaye. Mtoto wa shule ambaye ni mwerevu, anasoma zaidi, anasoma sana kwa sababu ya hiyo anxiety, mpaka anafika mahali ile positive anxiety inageuka inakuwa negative. Akienda kufanya mtihani anaanguka all papers.
Sijui kama ulinisikia vile nimeenda. Alikuwa na very positive anxiety ambayo inamsukuma asome.
Asome. Matokeo hayampendi.
Amesoma, anasoma mpaka afike mahali aone akichanganyikiwa, kumbe ame overread. Na akienda kwa exam akumbuki anything ambaye amesoma hiyo period yote alikuwa ana revise ama alikuwa anasoma. Anaanguka mtihani akiona. Hiyo ni anxiety ambayo imegeuka kuwa mbaya kwa sababu imeleta kusahau. Swali ni vitu ni vile vile alikuwa anasoma.
Ndio.
Kwa mfano mimi napeana hali yangu, nikisoma mpaka usiku, kesho yake niende kufanya mtihani, naulizwa swali rahisi sana na sitajibu. Lakini nikisoma 2 weeks early, niwaachie hapo, ni relax, nifanye mambo yangu, niulize maswali ya mazuri ambayo ni yamepita, akili yangu inakumbuka. Na kuna wengine ambao hasiposoma usiku wote, kesho yake hatakumbuka kile anaenda kuandika.
Tofauti ya watu.
Kuna wengine pia ambao wanasoma mara moja wanashika forever.
Ama saa ile mwalimu anafunza yeye ameshika.
Yeye anaendelea kushika, inategemea na akili ya mtu. Lakini anyway, anxiety huja kwa sababu ya environment, mahali ambao upo, watu ambao unakaa nao, mahusiano, matatizo ya anything ambayo kina affect mwili inaweza kuleta anxiety, ama yale mambo ambayo yanafanyika within the environment yanaweza kukuletea anxiety. It can be natural disaster. Natural disaster inaleta anxiety kivipi?
Kweli?
Niliangalia jana kwa TV, mvua imenyesha South Sudan, yaani nyumba zimefunikwa kweli kweli. Now imagine wenye kuishi hiyo nyumba mawazo yao yakoje. Ukienda kule Amerika, sehemu ama state ya California, wakati huu wa joto kuna kauka, ikianza kuchomeka unapata moto inaruka kwa hewa, ikichoma miti, inachoma nyumba. Imagine what the kind of destruction ambayo zinafanyika, zinaweka wale watu ambao wamechomekewa na wale ambao maji imechukua ama imeharibu vitu yao into a negative anxiety. That's a mood ama tuseme is a disorder ambayo inaingia kwa akili. Unakuwa na uoga saa yote, hata anything ikiguswa tu hivi unaona ni kama yale ambayo yalifanyika yamekufikia tena.
Yamekufikia tena.
Yeah.
Aha. Asante. Kwa hivyo unajua unapoangalia umejaribu kutaja triggers, eh? Kwa sababu nadhani kuna vitu ambavyo vinapelekea. Umegusia hilo masuala ya hali ya hewa kwamba ni mojawapo ya triggers ambazo zinaweza fanya mtu akuwe anxious pale katika maisha ya ndoa, watoto, ama kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo pia vinaweza kuwa triggers.
Maisha ya kawaida, ukikumbuka zile early signs, kuna vitu ambao tunaishi navyo.
Early signs ndio.
Kwa mfano, ukijua ya kwamba familia yenu iko na chuki na familia nyingine, hao watu waje wachome nyumba, mko na uoga ama mko na fitina ama mko na chuki na familia nyingine, ama hii mambo ya vita vya ukabila, waje wachome nyumba. Hali ya hao watu ambao wamechomewa nyumba hawana uhakika ya kwamba they are safe. Utapata wako so worried, wako na a lot of fear, anything can happen. Kuna wakati watu wanaishi, yaani ni vizuri uishi kwa msitu. Wakati kama huo ni vizuri uishi kwa msitu kuliko kulala kwa nyumba.
Nyumbani.
Now zile disasters ambazo zinafanyika zinatia mtu anakuwa so anxious, ikienda to the negative side ina affect akili yake permanently, ama ina affect akili ambayo inahitaji apelekwe kwa madaktari ili ashughulikiwe.
Akili.
Wiki jana tulisema ya kwamba any person ambaye anakuwa na mental illness asivunjike moyo, kwa sababu huwa inatibiwa, mtu anafanya nini?
Anapona.
Anapona. Nakumbuka tuliwaza hiyo.
Tuligusia wiki jana.
Hivi ni kusema kama ni kitu ambao watu wanapona, kwa nini uishi katika hiyo hali? Usijitokeze, utoke uende hospitali, madaktari wakushughulikie.
Asante.
Kuna madawa ambao watu hupewa yakasaidia kurekebisha akili yako kurudi normal.
Asante.
Yeah.
Nadhani tutachukua pumziko fupi tu pale, na si kwamba kipindi kimeisha mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi kisha turudi katika sehemu ya pili ambapo mwalimu atazidi kutufafanulia Kuhusiana na baadhi ya magonjwa haya ya kiakili ambayo yanatokana na sisi kuchukulia poa yale zile dalili za mwanzo mwanzo. Unajua, unaona ni kama lele mama tu, unasema ah, wacha hiyo nitapita, lakini kumbe kuna hatari kubwa. Mwalimu anazidi kutueleza. Kwa hivyo kaa ange pamoja na familia ili tuweze kumakinika, kuelimika na kuhamasishwa. Usiende mbali, tunarejea baada ya muda si mrefu. Hii ni Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Ujambo tena mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya, na niseme kwamba asante kwa kuzidi kutegea runinga ya HCK pasi kubadilisha na kwenda katika runinga nyingine. We don't take that for granted and we say thank you very much for honoring us to that extent ya kutobadilisha runinga, kwa sababu umefahamu kwamba haya mafundisho yanakuhusu na unayahitaji sana. Asante sana, na nikukumbushe tu kwamba Hope Channel Kenya tunapeperusha vipindi vyetu pia katika wavuti ama website yetu hck.co.ke. Ukienda pale utatupata na tunapeperusha vipindi vyetu masaa 24 pale. Mbali na pale tuko katika app. Nenda katika Google Play Store ama nenda katika iTunes kama wewe ni mweledi wa simu za iPhone zile, nenda pale ka iTunes ama katika Google Play Store, enda download app inaitwa Hope Channel. Ukidownload pale utapata Hope Channel pia Kenya pamoja na Hope Channel za mataifa mengine, zikikupa mahubiri na mafundisho kama haya kwa hali ya kipekee. Tuko pia katika YouTube, naenda katika YouTube utatupata pale katika page yetu ni Hope Channel Kenya. Utatupata pale, unaweza pata vipindi hivi na vingine vingi ambavyo vimetayarishwa na studio zetu. Na mbali na pale pia tuko katika Facebook. Nenda katika Facebook utatupata pale, katika Instagram na Twitter. Kwa hivyo tumesambaa, tumetapakaa. Mambo ni mengi, mambo ni makubwa, mambo ni mapana hapa katika Hope Channel Kenya. Kwa hivyo nenda pale utatupata na utabarikiwa. Huyo Omandi unaweza muona akiwa katika YouTube hata leo. Hata na mimi Mwalimu Tabnacha. Mwalimu Omandi, karibu tena.
Asante. Yeah.
Tumeweza kumhamasisha mtazamaji. Unajua wengi wanasema Signet inasumbua. Saa ingine kakinyesha kidogo tu aerial inaleta shida.
Saa ingine nasumbua. Watu wanajiandaa kuona program alafu wanapata TV na kataa, they feel so bad.
TV imekwama.
Alafu wanaanza kusema vipi bwana, piga simu. Hata wengine walikuwa wanatuma messages kwa simu yangu ya kwamba ongeza volume. We cannot hear you.
Na tunazidi kuomba msamaha. Unajua tulikosea watu wengi sana.
Wengi
Wiki kama 3 hivi zimepita.
si kupenda, ni hali ya itilafu ya mashine. Waelewe.
Na wazidi kuombea kituo.
Yeah.
Unajua popote Yesu anapoinuliwa pia ibilisi hapendi. Na lazima alete vita vyake hapa na pale, kwa sababu anajua hizi tunu ambazo Omandi anatoa zitasimamisha familia nyingi.
Lazima kuwe kuna vita. Amen.
Kwa hivyo anataka azikandamize ndio zisifikie. Kwa hivyo muzidi katika maombi watu wa Mungu ili vipindi hivi pia viweze kupeperushwa. Na kumbuka pia unaweza kutubariki pia katika paybill namba yetu ambayo huwa inapeperushwa kila wakati katika Hope Channel Kenya. Pale unaweza kutuma 100, 200, 1000, 10,000, 100,000, milioni, tutapokea zote.
Ili kuwezesha program, kuwezesha program iendelee.
Ili na unajua wewe ndio unasimamisha hii program. Kwa hivyo wacha niseme simama na program ya H-Xpress kwa kutubariki.
Yeah.
Kwa hivyo ukiona ile paybill inapeperushwa pale, jamani usisite kuingia katika M-Pesa yako na kutuma kidogo kile ambacho Mungu amekubariki nacho ili vipindi hivi viendelee kubakia ama viendelee kusalia hewani. Mwalimu Omandi, sasa nirudi kwako. Tulikuwa tumeanza kuangalia hizi mental health disorders na tumetimba ya kwanza sasa ambayo ni anxiety disorder, na ulikuwa umeanza kutueleza ni nini hasa na mambo gani yanahusika. Sasa umeanza kutuambia mfano ama example za anxiety disorder.
Yeah, anxiety disorder, yeah.
Nataka utupeleke pale sasa.
Asante. Unajua Waswahili huwa wanataka sana tuwe tunaweka maneno mengine kwa Kiswahili na in actual sense, unajua hii ni sayansi, hii ni sayansi ya akili, lazima mengine hata hayaje tafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, lakini anxiety ni wasiwasi.
Ndio.
Kwa hivyo ni ugonjwa wa wasiwasi.
Wa wasiwasi.
Wasiwasi imeingia katika mawazo mpaka mtu amekuwa mgonjwa wa kuwa wasiwasi. Yaani mtu ambaye hawezi kutulia, muoga saa yote, anaona ni kama kuna vitu. Sasa anxiety disorder ama magonjwa ya kuwa na wasiwasi yanafuata. Yaani examples ya anxiety disorder, moja ni ile ambayo tunaita generalized anxiety disorder. Kwa lugha ya ufupi wanasema GAD, GAD. Hii GAD hakuna sababu, huwezi kusema ya kwamba trigger ya GAD ni gani. Generalized anxiety disorder inaweza kutokea anybody without chanzo. Huwezi kutafuta chanzo. Ni hali ya maisha, mahali ambapo unaona kitu fulani, unakuwa na wasiwasi kitu fulani kitafanyika, ama kitu fulani ambacho kimefanyika kimeniumiza round one kitakuja tena. Unaona mtu anaishi kwa hiyo hali ya uoga. Kwa hivyo tunaposema generalized, lazima kila mtu aanze kujua ya kwamba dalili za kuonyesha kama niko na hiyo generalized ni gani. Wasiwasi kila mtu ako nazo. Hakuna mtu hata awe president, awe pastor, awe mtu wa kawaida, kila mtu ako na wasiwasi aina yake.
Ndio.
So ukitaka kuona hizi signs, kwa mfano restlessness, yaani hautulii, kutotulia.
Kutotulia. Anapupuruka tu.
Alafu ya pili ni fatigue. Fatigue hii kwa lugha ya Kiswahili sijui ni uchovu, lakini uchovu ambao unafanana ugonjwa kwa malaria.
Uchovu. Uchovu. Aha.
Sio uchovu hii ya kawaida ati oh, nimefanya kazi leo, wacha nioge, nijinyoshe, nipumzike.
Nimechoka.
Fatigue unakuja joto inatokea, joints zinauma, unasikia ni kama unaumwa, unasema nimegonjeka ni nini? Ukiingia kwa kitanda, kwa sababu wewe ni mgonjwa, uende upumzike huko, ukingojea usikie mwili vile inaenda, unasikia hiyo maumivu ikiondoka pole pole. Mtu ambao ulikuwa so sick, within a day unapata umepona bila kunywa nini?
Dawa yote.
Bila kunywa dawa yoyote. Actually ndio hiyo tunazungumzia.
Aha.
Fatigue.
Si uchovu wowote.
Kawaida yetu sisi ukimbia kununua madawa ya malaria,
Na zinaitwa painkiller zile.
hata hujapimwa unaenda kununua madawa, kumbe shida ni uchovu aina yake ambao unafanya mwili ina complain ya kwamba either umefanyisha mwili zaidi mpaka mwili inaanza kurebel, inasema bwana nipe nafasi nifanye nini, nipumzike.
Nitulie.
Sasa inafanya mwili unasikia umekuwa mgonjwa, joints zinauma, joto imepanda, nasikia kichwa kinakuuma, unasema hii lazima iwe malaria. Inaweza kuwa pia ni fatigue.
Ni fatigue. Aha.
Unaona? Now, nyingine ambayo inafuata ni ile unasikia muscles zako zinakuwa very tense.
Misuli imebana.
Misuli imepana ama unakuwa na interrupted sleep. Unajaribu kulala, unalala within 30 minutes tena usingizi imefanya nini? Imeenda. Unaanza kufikiria mambo tena, ka usingizi kana kushika tena unakuwa interrupted.
Unavoka voka.
Hiyo unajua watu wataenda kutafuta hiyo kufoka voka. Kumbe umetafsiri, umeiweka koboka, koboka, ngoja koboka voka.
Voka.
Hapo umejaribu kuamuka asante, asante.
Asante, asante kwa kunipa Munga points.
Kuamuka amuka usiku. Unajua mtu ambaye amelala vizuri, ukitaka kujua kwamba kuna kulala, huwa asikia akikoroma. Ukiingia kwa kitanda, nyoni ndio zitakuamsha asubuhi. Kama ulikuwa unaendesha magari ukinguruma, unanguruma, unanguruma, wale ambao wengine ambao hata wako nje ya nyumba wanasema huyu ni mtu analala ama ni nini?
Wahusika ndio watasikia, si wewe. Ama ni tractor hilo.
Huyo mtu ameenda kabisa. Actually yule ambao ulala hivyo akiamka asubuhi anapata ako so fresh.
Aha.
Kwa sababu Aliachilia mwili ukaenda, hata mapua inafanya kazi yake asikii, kuonyesha kwamba huyu mtu kwa hakika amepata usingizi.
Unajua wamekandamizwa sana hawa watu. Leo umewapa nguvu.
Asante. No, najua watu wanadharau mtu ambaye anakoroma. Nataka kusema hivi, snoring wengine wanasema ni ugonjwa, lakini naweza kusema pia snoring inaweza kuwa matunda ya usingizi tamu. Nikiweka hivyo nitakuwa nakosea.
Si ndio nakwambia leo umewapa neema.
No, mtu ambao ukoroma ako na amani na amelala kabisa. So
Amin, amin. Nadhani wale ambao wanalemea watu wa kukoroma, habari mmeipata leo.
tatizo linakuwa mahali pamoja, Bwana Tabnacha, kabla hatujaendelea, ni kwamba hawa ni couples.
Endelee. Ndio. Bas.
Mmoja awe anatangulia kulala na anaanza kuendesha hiyo gari ya mapua. Huyu mwingine hajalala, sasa anashindwa kupata usingizi wake kwa sababu yeye hajalala.
Hata pata kweli.
Sasa anataka kuanzisha anyamasishe huyo kwanza, angaa alale asisikie hiyo.
Wape suluhu ya haraka mwalimu.
So no, suluhu according to them ni kugonga huyo mwingine na anagonga mwenzake na mguu mpaka anamdisturb. Akishasikia yule ni nini? Ai, unakoroma mbaya sana. Sasa hii ni nini? Anasema oh, sisikii. Alafu saa ile ambaye anajiandaa tena aanze kushika gia, huyu naye anakaa sana alale.
Kabla apige starter.
Hapo ndio tabu iko, lakini anyway ni kukosa uhuru ya kuwa katika environment ambayo uko peke yako, ili ukitaka kukoroma ukorome vile unataka.
Asante.
Hiyo tabu iko, lakini muwahurumie wenye kukoroma kwa sababu
Nataka hiyo useme kwa ukiangalia kamera direct pale nyumbani, kwa sababu unajua ni swala dogo, lakini nimekumbana nalo mara nyingi watu.
no, like, watu hawapendi, especially yule ambaye anasema akoromi, hajui ya kwamba yeye anakoroma, kwa sababu kukoroma mwenye kusikia ni yule mwingine, sio mwenye kukoroma.
Aha.
Although yule ambaye hukoroma vizuri anasikianga, wakati mwingine anasikia ni kama nilikuwa na nguruma, anasikianga. Ala anaambiwa ya kwamba hey, unakoroma sana. Now, tabu hii iko kwa mahusiano yetu.
Aha.
Ni nani anakoroma, ana affect nani yule ambao wanalala naye.
Asante.
Nasema uzuri ni kwamba nilikuwa nasema hawa ambao ukoroma hawana tabu ya anxiety.
Hawana au wako sawa.
Lakini yule ambaye analala ako na wasiwasi, analala kidogo, usingizi imeisha, anaanza kufikiria tatizo, alafu tena kidogo anashika. Wengi marafiki zangu ambao najua wengine wako Amerika, hiyo hali ya kulala continuous 5 hours 6 hours hawana, kwa sababu wanafanya kazi mpaka akili imezoea kulala 2 hours ama 3 hours ama 1 hour. 1 hour haitoshi. So baadaye mwili inakuja inakataa kuleta usingizi, so wanaingia kwa hiyo shida direct, wanakuwa na shida ya ugonjwa wa mawazo.
Direct.
Tunapozungumzia anxiety disorder, examples, mifano ni kama panic disorder. Tunaposema kupanic, unajua wakati mwingine Kiswahili
Unajua siku hizi hata inatumika Kiswahili, unaambiwa wewe mzee umepanic bana.
una panic sana, yaani unaona mtu ako na wasiwasi ambayo imezidi jambo fulani, akisikia kitu ambao hata sio hiyo, unaona yeye ameanza kuconclude, anaanza kuruka juu akisema kitu fulani imetokea na bado sio hiyo.
Una panic, yeah. Kwa hivyo akisikia tu kitu kibaya, yeye anaimagnify.
Mtu ashazoea ya kwamba ubaya unakuja na kelele aina fulani, alafu kakelele aina hiyo kafanyike somewhere, utaona hata watu wakianza kutoroka kwa sababu wanajua hiyo kitu inafanya nini, inakuja. Kwa mfano watu ambao husikiza tetemeko la nchi linaanza in a very funny way. Nikiwa mtoto tetemeko ilikuwa inapitia kwetu nikiwa mtoto, nikasikia ni kama punda iko nje, unasikia yaani hiyo kutingika hivyo, alafu kidogo nikaanza kusikia ni kama punda zinakimbia. Hiyo ni mwanzo wa tetemeko.
Mwanzo wa tetemeko.
Alafu ilipofika sasa ikaanza kusheki nyumba.
Sasa inatingisha vizuri.
Anytime nitalala, punda yenyewe sasa iwe nje
Itoe tu hiyo mlio kidogo. Uko tayari kwa mapambano?
ifanye Nasema hiyo nilisikia raundi ile ikaleta madhara. Hiyo ni tetemeko inafanya nini? Inakuja. Utapata mtu ameanza kukimbia. Panic disorder ni ugonjwa. Unaona? Yale ambayo tulikuwa
Ndio wale Waswahili wanasema aliyeumwa na nyoka akiona unyasi
atafikiria ni nyoka tena.
anashikwa na wasiwasi kwa sababu tayari. Kwa hivyo ndio hiyo hali kwamba ni hali ambayo ilitokana na tukio la awali.
Tukio ama inaweza kuwa tukio ile ni kifo. Kwa mfano muwe kwa gari alafu ifanye ajali watu wafe, lakini ubaki. Any time ambao unakuwa kwa gari alafu ende iruke pampu, yule ambaye ashapitia tatizo hilo mapema anakuwa na panic attack ya kwamba tena hii gari nataka kufanya nini? Kuanguka, kwa sababu iko kwa makosa yake. Atakuwa na wasiwasi.
Umenikumbusha rafiki yangu mmoja. Yeye pia nadhani alinusurika kwa ajali, na siku hizi ukipanda naye gari, kwa mfano, unajua saa ingine gari ikitaka kuovertake na pengine njia ni ndogo, utapata dereva anaegemea upande mmoja. Sasa yeye asijikute huo upande ambao gari limelalia. Sasa nduru ambayo atatoa hata mtadhani kwamba mmeangamia wote.
Anatoa nduru hata
Kwa hivyo yeye huwa tunahakikisha kwamba dereva akienda hivi tumemregesha upande wa juu wa gari.
ni kweli. Hiyo ndio panicking.
Aha.
Nimeiona pia wakati wanajeshi wanafanya drills kuonyesha masaibu ambao wanayopitia wakiwa kwa vita. Na ni drill ambayo inaonyesha the reality ya mambo. Mtu ameenda vita, bomu zimepigwa, mpaka yeye maybe bomu ilipigwa ikamuumiza, akatibiwa, lakini hakutibiwa kiakili. Akiwa kwa nyumba, alafu watoto waweke hii mchezo ya kupigana na bunduki. Nasikia pa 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 pu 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 pu, ipigwe, na yeye alikuwa amepumzika mahali, alafu asikie ile kelele alisikia wakati ambao walipigwa bomu. Anaanza kupiga nduru akiwa kwa kitanda, na anatoka hapa mbio, anasema jihadharini, ndio hao, ndio hao. Anapiga ndio hao, thinking ya kwamba kile ambacho akili yake ilirecord kimeanza kufanyika. Ako kwake, lakini kwa sababu ya hiyo panic attack anafikiria ni attack actually imefanya nini? Imetokea. So mtaona mtu ana behave strangely. Yule ambaye aliumizwa na bomb, anything ambayo kinalia kama bomb kinamletea hiyo wasiwasi upya. Unaona mtu ameanza kuwa na hiyo wasiwasi ya panic disorder. Hiyo pia iko kwa class ya anxiety.
Kwa hivyo unajua pia siku hizi tunaishi katika ulimwengu ambao watu wanafanya hii michezo inaitwa pranks. Mtu anakuja anakushtua, pengine hao nao una yapi ya kuambia, kwa sababu kama nakusikia vizuri ni kana kwamba hili jambo ukilifanya sana linaweza hata chukua uhai wa mtu.
Anastua watu. Kuna ya ni sawa. Naweza kukubaliana na wewe ya kwamba hao ambao wanafanya aina ya mchezo ule, wakikutana na mtu ambaye alishakuwa ameumizwa na kitu ambao wanafanya. Kwa mfano, nimeona oto ni njia moja ya kutaka kuchekesha watu. Wale unachekesha hawaathiriki kama hao ambao unafanyia.
Moja kwa moja kweli.
Mtu aliumwa na nyoka wakati fulani, hospitali zikaokoa. Anaogopa nyoka sana, any kind of snake. Alafu wewe unakuja unamwekea ndoano ambayo iko na
Nyoka ule wa plastiki.
nyoka ambayo ni plastic. Alafu tena unamstua, unamwambia, "Hey, vipi bwana? Ni nini hiyo? Karibu umekanyaga nyoka." Akienda kuangalia anakutana na linyoka kweli. Unajua akili yake inasema tena naumwa. Vile mtu anavyo react. Mtu atakimbia akitoroka nini?
Nyoka.
Nyoka. Na ajabu ni kwamba hiyo nyoka anatoroka, inamfuata tena mbio kwa sababu imekuwa hooked kwa nguo yake. Roho yake ukiipata inakimbia. Kama huyu mtu ashaumwa na nyoka atakuwa na hii panic attack. Akiota usiku ataona tena hiyo nyoka inafanya nini? Inamuuma, atapiga nduru, anasema tafadhali okoa nyoka, nyoka. Watu watakuja wawashe mataa, watafute nyoka wapate haiko. Kumbe ni ile vitu ambayo alifanyiwa. So michezo kama ile si nzuri. Kuna siku ingine ambayo pia ilinifanyikia.
Sijui kama ni vizuri tushare. Maana hii inaitwa self disclosure in counseling.
Unaweza share hizi experience, ni muhimu.
Nimekaa Uchumi pale nje, kuna mahali ambao Uchumi hapa town kuna sehemu ambao imewachwa pavement ambao magari iko pande hii, alafu watu ambao hawana shughuli ya kufanya hapa ndio
Uchumi hapa Aga Khan Walk. Aha. Aha, yeah. Watu wamezunguka. Wengine huwa wanangoja watu mzee.
ndio nakwambia unangoja mtu hapo ndio unapumzikia. Sasa na mimi nilikuwa nangoja mtu, tuko na matanga mahali, so tukaambiana tukutane hapo, so I was passing my time there. Hao watu ambao nasema walikuwa na makamera huko wameseti na sisi hatujui.
Au pranksters.
Alafu mmoja ambaye amevaa kama askari akaja na ile miti kubwa ambayo inatumika wakati wa riots. Wacha aanze kutuanga mama mwingine kutoka chini. Anatuanga mama, anamwambia tunawaambia nini? Alafu anamgonga na hiyo kitu, unajua ni karatasi, sisi hatujui, tunaona amemgonga na hiyo.
Na fimbo.
Sasa watu wote ambao walikuwa wameketi hapa wakaanza kupanic. Wakaanza kutoroka kwa sababu sisi tunajua vile askari kwa riots vile wanafanya. Tunawaambia msikae hapa kila siku hamsikii. Sasa vile watu walitoka hapo, na mimi niliona nikaona hatari.
Na kuona hata we pale. Ukapanic.
Ungeniona vile nilikata. Lakini uzuri hawakuonyesha. Nilisikia vibaya mpaka nikataka kuwastaki. Nilitoka hapo kama Masai. Niliruka. Yaani wakati ambao nimefika mwisho nataka kusema askari anatupiga tumefanya nini, ndio napata watu wanacheka. Hata sasa washafanya drama, watu wanatuchekelea.
Na sasa hiyo umepiga mita zako 100.
Saa hiyo roho inanidunda ile. Actually hiyo michezo si mizuri, inaweza kustua mtu ambaye ako na ugonjwa wa roho, pata mtu amesimia na anakufa. So wafanye michezo ambayo ni nzuri lakini si ya kustua.
Kwa hivyo watu wasiangalie tu faida ya pesa, lakini pia waangalie kwamba kuna watu ambao tunawahitaji wazidi kuwa hai.
Asante. Kuna watu, kila mtu huwezi kujua shida zake za ndani. So usistue watu kuchekesha alafu muue wengine.
Kweli, kweli. Hili somo la leo ni tamu, lakini muda si mtamu na sisi.
Ya, asante. Asante.
Muda umetunyima utamu kwa sababu umekatika na wanatueleza kwamba tutamatishe. Kwa hivyo Mzee Omandi, nakushukuru sana kwa ajili ya kutukumbusha mambo haya na kutuhamasisha kuhusiana na jambo hili.
Asante.
Mtazamaji, si kwamba somo hili limeisha, hili somo bado ni pana na tunalichambua kila wiki hapa katika H-Xpress. Kwa hivyo hii wiki tumefika pale, ndio muda umetuwezesha kufika pale, lakini tunasema kwamba usipanic. Wiki ijayo bado tutaleta vipindi hivi na mwalimu bado yuko pamoja nasi na atazidi kutufahamisha zaidi kuhusiana na afya ya kiakili ili tuweze kuwa imara, ili tuweze kuimarika. Mpaka hapo basi sina la budi ila kukuaga kwa sasa. Mungu akubariki wewe na hali zako. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii.